Nitarajia 100% kwa sababu Simba wakiwa hapa kwa Mkapa wako vizuri. Halafu isitoshe tumepata kocha ambaye anajua soka. Hatukubahatisha matokeo, tulijua. Ndio maana msemaji wetu alisema hivi, jazeni uwanja kwa pesa nyingi, kwa viingilio vyenu mje mfurahie, na mfuraha tuipata ndio hii.
Bana, stori kubwa baada ya mchezo amekuwa ni Onana. Onana ni kama amezaliwa upya fulani hivi. Unamzungumziaje Onana?
Hawa walimu wana future, wana IQ kubwa. Hatukubahatisha kumleta ukocha. Wakati tunamleta Robertinho alimuona nani? Luiz akaenda mbele. Ayubu hatari she.
Okay. Sawa, mimi nataka nifahamu kitu kutoka kwako.
Naam.
Mara baada ya mchezo kumaliza, mara baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika, kipindi cha pili kuna mabadiliko kadhaa ambayo mwalimu ameyafanya. Na tumeweza kuona baadhi ya vijana ambao walikuwa hawapati namba wamepata namba. Kwa kweli unaizungumziaje?
Ni kwamba hilo swala kwanza kwa sisi mashabiki ambao tunahitaji matokeo haraka haraka, unaweza kumchukia mwalimu, lakini mwalimu ndio anakaa na wachezaji mazoezini. Mwalimu ndiye anajua mpange nani amwache nani. Hiyo ni kazi ya kocha, na kocha huyu ni mtaalamu, yuko nafasi ya tatu Afrika, ni kocha bora, ni mkocha wa nafasi ya tatu barani Afrika. Kwa hiyo anakaa na wachezaji kwenye mazoezi, anajua huyu ni nani na huyu ni nani. Ndio maana baada ya kipindi cha pili tulishakaririshwa awali kwamba Simba kipindi cha pili hatuwezi kulinda nini ushindi, lakini umeona tumegadi ushindi na tumetoka na matokeo. Hiyo ni mbinu ya kocha. Nimestaajabu sana, anaingiza mabeki tu mabeki tu, yani ni mbinu ya kocha. Ndio maana
Ulikuwa hali gani ulivyokuwa unaona anaweka mabeki tu, anaweka mabeki?
mimi nilifikiria kwamba kocha wetu anahitaji kulinda ushindi na amefanikiwa.
Nini ulikifikiria kichwani?
Kocha huyu ni mkubwa sana Afrika, ni kocha wa tatu kwa takwimu zilizotoka juzi juzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye sina shaka naye, sina shaka naye. Na kocha huyu dirisha dogo, dirisha dogo atatufikisha mbali mzee.
Sawa, nifahamu mara baada ya ushindi wa leo wa magoli 2-0 dhidi ya timu kubwa barani Afrika Wydad.
Yuko vizuri.
Ushindi huu kwenu wana Simba una maana gani na kwenu mashabiki kwa ujumla?
Kwanza tulishapita. Ili kundi baba lina mechi nne, nina game, nina timu nne. ASEC yuko nafasi ya kwanza kwa sasa. Simba tuko nafasi ya pili. Galaxy yuko nafasi ya tatu. Wydad yuko nafasi ya nne. Tumetoboa. Imeisha hiyo.
Mbona bado mapema?
Imeisha hiyo. Nikikuchezea shia karata tumeshapita. Sisi tunakuchukua pointi 3 kwa ASEC.
Bado mshuke mara mbili.
Aha, kwanza tunahitaji tuna game ya nyumbani. Tuna game na Galaxy.
Na Galaxy ambayo
Tunampiga 7. Hapa kwa tunampiga 7.
saba tena.
Zile za Eroya 7. Tunaenda kwa ASEC tunachukua pointi 3. Tunampiga kamoja au tuwili.
Aseki.
Tunapita kwa pointi 10 na ngapi jue? 11.
Kwa hiyo
Imepita hiyo. Hiyo piga tiki.
mahesabu makali hayo.
Imeisha hiyo. Ya sasa nikwambie kitu, kuna game moja, kuna kitu kimoja nikwambie kitu. Yaani Galaxy leo atapigwa, anacheza leo. Anapigwa na ASEC. ASEC atakuwa na pointi ngapi? 10. Atakuwa na pointi 10. Tayari amejihakikishia. Sio, umeelewa? Wakati wa Galaxy anaenda kucheza na nani? Na Wydad. Wydad anahitaji matokeo kwa Galaxy. Galaxy atakufa. Akifa no, imesha hiyo, hamna.
Anaweza kapindua meza lakini
Anapigwa.
kwa hiyo sasa hivi
Wakati huo sisi tunaenda kumpiga ASEC. Tuna pointi ngapi jue? Tuna pointi 8. Tuna qualify kwa pointi 11. Imeisha hiyo.
mahesabu mapema.
Imeisha hiyo.
Brother umetisha sana.
Imeisha hiyo.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako na kwa yale ambayo umeweza kuyazungumza.
Nashukuru sana.
Nafikiri mashabiki wa Simba ni siku yenu mmeenjoy mara baada ya kupata maneno mengi na kwamba Onana kocha nini wachezaji leo mwisho wa siku matumaini yamefufuka nafikiri.
Naam. Naam. Sana. Sana. Ni kweli matumaini yalishafufuka kitambo. Yaani baada ya kocha huyu Benchikha, yaani kwanza jina ya kiulaya Ulaya Benchikha, baada ya kutangazwa tu tuliona tumefufuka. Yaani baada ya kutangazwa tu imeisha hiyo, tukasema tumefufuka.
Yaani alipotangazwa tu ndo
Kaibuka. Kwanza anakuja na kauli mbiu nzuri kwamba sitaki niingiliwe kwenye mchezo. Mimi ni kocha, sitaki kuingiliwa kwenye mchezo. Mnikabidhi timu nifanye kazi.
kauli aliyosema kwamba hataki kuingiliwa kwenye mchezo, unaona kama vile inafanya kazi au bado?
Iko inadumu. Na ndio mafanikio tulionayo. Awali isingewezekana kufanya hesabu za hivyo. Tungekuwa tunatukana ovyo.
Jazaje kaka?
Aha, unahesabu kuna wachezaji ambao tumewaona ambao wewe kiufupi hata ligi yetu ya ndani hukuwahi kuwaona wanacheza.
Kama akina nani?
Duchu ulimuona wapi? Anacheza wapi?
Chibwa.
Duchu aliingizwa dakika ngapi?
Nilimwona mara mwisho akiwa anacheza Mtibwa.
Mtibwa, lakini mchezaji wa Simba shehe, hujawahi kumuona hata game la ndani. Sasa kocha mwenye professional na unajua mchezaji ndio anakaa nao kwenye mazoezi, kawaanzisha watoto na umetupa matumaini. Kwa hiyo kiufupi, baada ya kumtangaza tu Benchikha ni kocha wa Simba, mimi nipige tiki, imeisha hiyo.
Mafanikio tayari.
Shehe, tunywe maji ya baridi na soda ya Pepsi.